Vijana wa Dar es Salaam Young Africans wameonekana kuhangaika sana dhidi ya JKT Mlale, na ilikuwa ni goli lake Shaban Gandila, ilikuwa ni goli safi kabisa hilo la kwanza la JKT Mlale ambalo walikuwa wanaongoza, lakini baadaye mambo yakawa si mambo. Yanga akachomoa kupitia kwake Paul Nonga, kazi nzuri ya Mwashiuya, lakini Ngoma akafanya, Nonga akafanya kazi yake, akapress ama akamalizia vizuri kabisa chiki. Yanga wamefanya.
Atajiamini tena na anaweza akawafunga goli.
Simon Msuva anaingiza ndani, Donald Ngoma ashapoteza nafasi bado. Mwashiuya piga pasi Tabani Kamusoko anafunga goli lake zuri kabisa. Thamani yake imeshaongezeka, alishakwambia ni kiungo mahiri kabisa, anaweza akapiga pasi akafunga vyovyote vile. Kazi nzuri kabisa. Yanga 2 JKT Mlale 1.
Hawa JKT Mlale hawakujua dhahma ambayo inawaelekea kwa aina ya wachezaji ambao walikuwa wanaendelea kuingizwa na Yanga. Baada ya kuwa wanaingizwa aina hii ya wachezaji, wakati wote nyewe mnachotakiwa ni kuziba nafasi za matumizi ya wachezaji hawa, lakini waliendelea kuwakaba mwili hadi mwili, nafasi hadi nafasi, katika namna ambayo haikuwa sahihi, na matokeo yake mtu kama Tabani ambaye anapenda kulitazama goli anakwenda anasukuma tu ule mpira. Kiukweli huwezi ukaona kama Tabani anapata tabu na huu mpira, anaupigia pasi tu, anapigia nyavu pasi, na huu unaonyesha ubora wa Tabani ni aina gani ya mchezaji ambaye unahitaji kwa. Ni jibu tosha, wanasubiria tu kipenga cha mwamuzi aidha kuwaokoa.
Geoffrey Mwashiuya cheza vizuri, golikipa Noel Murishi, ilikuwa inajaa ile kambani.
Na nafurahishwa na Mwashiuya, na hapa ninaona namna ambavyo anarudi kwenye hadhi ile ambayo walikuwa wameshajijengea wakati anaingia katika timu hili, anastahili. Naanza kumuona vizuri, na pindi atakapoanza kufunga magoli basi atazidi kujiamini, na hatimaye Tanzania tutaendelea kujivunia wachezaji wenye viwango ambavyo tumevipoteza kwa muda mrefu mno.
Kona hiyo kwa Dar es Salaam Young Africans. Kamusoko anajaza kona ndani kule, kuna mchezaji yuko chini wa JKT Mlale
Alikuwa na ngoma
alikuwa na. Hii ni ajabu, hii ni ajabu.
kwao aina hii.
Anasema kwamba kaumia. Bila shaka 2-1 ni matokeo mazuri, mchezaji yuko chini. Yanga inakuwa ni timu ya kwanza kuqualify ama kufuzu robo finali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup 2015-16, wanashinda dhidi ya JKT Mlale Tanzania mkoani Ruvuma kufuata nafasi ya kwenda raundi ya 4 ama robo finali, raundi ya 5 hii. Mambo yamekuwa ni magumu, magoli 2 kwa Yanga, JKT Mlale 1. Possession dakika zote Yanga wako mbele 58-42. Si mbali sana ukiangalia JKT Mlale nafasi wanaocheza kwa maana ya ligi daraja la kwanza. Takwimu hizi unazionaje wakati huo kijiandaa kwenda kwake Michael Malue?
Hakika JKT Mlale wameonyesha kile ambacho hakikutarajiwa na mtu yeyote, na kiukweli wanastahili sifa.
Na hivi sasa twende kwake Michael Malue.
Asante sana Baraka Mpenja. Moja kwa moja hapo uwanjani napata nafasi ya kuzungumza na makapteni wa timu zote mbili, nikianza na kocha wa captain wa timu ya JKT Mlale, Madiga, pole sana na mchezo.
Na nashukuru sana, nashukuru sana.
Naam, unahisi ni kitu gani hasa kilichopelekea leo mmeanza vizuri lakini mmejikuta mmeanza kupoteana katika kipindi cha pili?
Uzoefu katika mechi kubwa kama hizi, unajua sisi tuna junior player wengi sana, wenzetu ni senior player, kwa hiyo mpaka kugeni hali imechukua ni muda kidogo, lakini kama tungekuwa tunapata mechi kama hizi mara kwa mara, naamini tungekuwa vizuri zaidi.
Sasa mmekwisha maliza mashindano haya, ndio mmekwisha toka na ligi daraja la kwanza, pia mmepoteza nafasi ya kupanda.
Tunajipanga mwakani, tuko vizuri. Timu yetu ndio hii kama unavyoona, tuna mwaka wa tatu sasa, ndio maana tuna perform hivi.
Nikushukuru sana na pole kwa mchezo. Naam, hapa ninaye Nadir Arub. Hongera na mchezo.
Asante, asante.
Naam, mmeweza kufanikiwa kubadilisha mchezo katika kipindi cha pili. Unahisi nini hasa kipindi cha kwanza, makosa gani ambayo labda yaliweza kufanyika na kocha katika kipindi cha pili kwenye mapumziko aliwasihi mwende mkakifanya?
Kwanza tunamshukuru Mungu tumeweza kupata ushindi, ila tuna respect ya wa JKT, ni timu nzuri na wameweza kutufunga goli kipindi cha kwanza, lakini baadaye tukasema bora tuchezeni ili turejeshe goli ili tuweze kuingia kwenye mchezo, ila tu kwamba second half mwalimu akaona abadilishe aingize striker Ngoma na Kamusoko, wametusaidia kusema ukweli na tumeweza kupata ushindi, ila tu la msingi kwamba Tusidharau mechi. Unajua timu siku zote ikiwa kubwa, mkizara timu ndogo wanakamia, na kusema kweli kwamba walicheza vizuri na nawapa pongezi sana JKT, wamejitahidi, ila tu Yanga ni timu kubwa kutokana kwamba tumecheza uzoefu na tumeweza kupata ushindi.
Nikushukuru sana kwa maelezo mafupi hayo ya